Huyu Ruto huyu alikuwa anashinda kwangu. Akija anapiga magoti jioni, usiku anakuja mwenyewe. Saa zingine anajiendesha kwa gari mwenyewe. Anakuja kunipembeleza, JB tafadhali, tafadhali, Niunge mkono. Sijui Uhuru ameninyanyasa. Nikamwambia amekunyanyasa kwa nini? Ni mimi alikuwa anatuma, enda umuulize Uhuru ni nini nimemfanyia. Nikamuuliza, lakini wewe mwenyewe wewe ndiyo naibu yake. Ni nini umefanya? So this is a guy we understand. Kwa sababu sasa tumemfinya sana na yeye mwenyewe ndiye anatufinya kwa sababu hii kitu ya mambo ya bei ya mafuta ni yake. Wakenya labda hawaelewi maneno. Wakisikia Riggy G akisema hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. And I said it yesterday, Senator Nyoto. When Chirchir, David D na Hassan, and Hassan, ule advisor, sio huyu amekuwa KRA sasa. The other one who used to work at the National Bank. He's still an advisor of William Ruto. Unajua ni kijana anatoka Eldoret. Hao watatu ndio walitumwa na William Ruto waende kule Dubai kwenda kunegotiate hii kitu. Walipokuja kwangu nimewauliza, kwa sababu najua Saudi Aramco wanasema wanataka kudeal na kampuni ya serikali.
And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule, because our position now as it is, Senator Nyotu and members of parliament who are here, our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026, 2027. Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent because leasehold, kupatiwa lease unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party.
Mliona juzi Kindiki kanaruka ruka hapo nako kama a baby oryx, you know? Kananyimwa hata microphone, kanasimama hivi kama unashindwa haka, ni kama kaswara kamepotea huko msituni. Lakini hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha. Si mlimuona Ruto alipotoka pale Mombasa, hiyo sarakasi ya Kindiki na kina Joho na Kingi, anaruka alipoenda Lamu akateremka pale Tana River. Ameita governor ya Tana River ule Dado, anaenda anamwambia hata wewe sema utakuwa naibu ya rais. Kwa sababu hiyo, that is how Ruto survives, that's how he operates. Dado anasimama pale anasema mimi tukishikana na Mvurya, akaruka Joho, Joho naye akasimama pale kama Kindiki tu. Kwa sababu hii ndio ile, this is William Ruto's modus operandi. Anafurahia hiyo. Ule Dado anasema mimi nataka kuwa naibu wa rais na tutashikana na Mvurya. Ameruka Joho hapa Mombasa. Mohamed Ali. Si uliona hiyo sarakasi? Kwa sababu William Ruto anataka sasa wao wataanza nao vita yao. Wataanza vita pale, watasahau mambo ya gharama ya maisha. Right now kile kitu kinakera mwananchi wote Kenya hii ni hali ya juu ya gharama ya maisha. Na jana mlimuona, ni jana majuzi, akizungumza kule Mombasa na wale wahusika wa transport sector, watu wa matatu, mmoja kama yule anaitwa sijui Karakacha, alisema ati anasimamia watu. Na mnajua huyo jamaa ako na kesi, a criminal case ya wizi ya pesa kutoka kwa ile kampuni inaitwa Invesco. Sasa huyo mnafikiria anaweza kwenda kutetea watu?
Na ulimuona ndiye alichomoka pale akasema tumekubali hiyo mgomo imeisha, kwa sababu lazima aliambiwa hii kesi yako tutaenda polepole. Saa hizi serikali ile tuko nayo iko na shida kubwa ya kutosema ukweli, na kwa sababu hii mambo ya gharama ya maisha inakera kila mwananchi wa nchi hii, lazima William Ruto atafute kitu cha kudeflect attention. So tunaletewa mambo ya Hassan Joho, tunaletewa Hassan Omar. Tuachane na mambo ya gharama ya maisha, kwa sababu ule mama ambaye analima hapa chini, hapa Kambiti, atataka kusafirisha maembe yake ama mazao yote yake afikie kule Nairobi ama afike hapa Kenol tu. Bei ya mafuta imepanda, yeye chakula chake lazima pia aongeze bei. Wewe ambao utanunua, wewe mwenyewe ndio utabeba huo mzigo. And therefore the government must deflect your attention. Ndio ile sarakasi inachezwa sasa, ndio muondoe mambo ya ile uchungu mnasikia, kwa sababu pesa mliambiwa mtawekwa kwa mfuko, lakini ni kutolewa inatolewa. Hiyo maneno muachane nayo. Tuanze mambo Hassan Omar amesema nini? That's a criminal. And I agree with Mheshimiwa Mule. It's a criminal. Manzo, we should just take up the matter. Yale ambayo amefanya ina hujumu nchi hii. But you know it is deliberate. This is William Ruto's tactic. Na unajua nimeona Wakenya wengi saa zingine wakimsikiza Riggy G akizungumza wanasema Riggy G yako na hasira. Hakuna hasira, ni kumwambia ukweli. Si tumekuwa na huyu Ruto huyu alikuwa na shida kwangu. Akija anapiga magoti jioni usiku anakuja mwenyewe.
As a person who has lived in this country, and I saw what happened in 2007. Mambo yalianza namna hii. Watu kuitwa madoadoa, odoa madoadoa hapa, watu wakawekwa mbegu ya chuki. Wakenya wakaanza kuona wenzao kama sio binadamu kawaida. Na hiyo chuki baadaye ikazaa kifo, mauaji ya halaiki. Kumbukeni Wakenya, kando na watu 1500 zaidi waliokufa wakati wa 207 207 clashes, 207 208, wale ambao bidhaa zao mali yao iliharibiwa na wakahamishwa kwa makwao. Remember, people of Kenya, there are still people who used to be resident in the Rift Valley, na kwa sababu kuitwa madoadoa hiyo walitimuliwa makwao, na hadi wakati huu they have never seen justice. Mnataka turudi huko jameni? Mnataka turudi huko? So Reverend, I like that challenge Senator Nyoto. He spoke his mind. Kasema na hivi unaona uongozi fulani unasindikiza mambo ya mauaji na chuki. Je, hata hiyo jameni, even though Paul again said be subject to the governing authorities. Now these governing authorities, if they are driven by political mischief and hate, to what extent do we pray for them? I think that's not a question I can answer now, but I think that we have to think through so that we are all free. And I want you to know, Reverend, that we may be in political leadership, but we personally am a follower of Jesus Christ. Yeah? And everything I am and what I want to be subject to him and to that authority. Any other authority, human authority, cannot force me to abandon my belief in the person of Jesus Christ of Nazareth.
Kwa timba kali Za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.